Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ambaye ni shekhe anayetegemewa sana na wale wote wanaopinga maulidi, anategemewa sana. Anasema fatadhimu lmaulidi, kwamba kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, watighadhuhu musima, na kuijalia maulidi, mazazi ya Mtume, sherehe ya maulidi kuijalia na msimu, yani msimu maalum, kwamba katika mwezi wa Rabiul Awwal wakati tunasherehekea maulidi, kuijalia kuwa na msimu maalum. Kad yafaluhu baadhu nnasi, kama wanavyofanya baadhi ya watu, wayakunu lahu fihi ajran adhim, jambo hilo kwao lina malipo makubwa. Kwa sababu gani? Lihusni qasdihi, kwa sababu ya nia safi, wa taadhimihi lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ya nia safi ya kumtukuza Mtume wa Allah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wanaopinga maulidi wanasema kwa kunukuu hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu, kwamba yeyote atakayezusha katika Uislamu jambo ambalo alipo katika Uislamu litamrudia mwenyewe. Kwa maana rahisi, man ahdatha fil islam ma laysa min alislam fahuwa raddu, yatamrudia mwenyewe. Sasa hauna suali hapa, kuna swali. Hadithi ya Mtume iko wazi, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. As-salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min alislam au laysa min alislam, kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni katika Uislamu au si katika Uislamu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Min alislam, kumsalia Mtume ni katika Uislamu. Adhikrullah min alislam au laysa min alislam, kumdhukuru Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wadhkuru rabbaka kathira, mtaje Mola wako kwa wingi. Kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ni katika Uislamu. Qiraatul Quran, visomo vya Quran, watu wanasoma Quran. Min alislam au laysa min alislam, ni katika Uislamu. Katika maulid tunapiga dufu, dufu zina asili katika Uislamu, dufu zina asili katika Uislamu na zilipigwa wakati wa Mtume. Kwa hiyo ndugu zanguni katika iman, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu. Maulidi au kusherehekea mazazi ya Mtume hakuwezi kuturudia sisi, kwa sababu vinavyotendwa ndani ya maulidi vipo katika Uislamu, na kitu kinachozushwa miongoni mwa bid'a, kuna bid'atul hasana na kuna bid'atul dalala, kuna bid'atul dalala na kuna bid'atul huda, kuna bid'atul wajiba, kuna bid'atul manduba, kuna bid'atul mubaha, kuna bid'atul muhrima na kuna bid'atu makruha. Leo watu wanapinga kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwakufurisha baadhi ya Waislamu wanaofanya jambo hilo. Ni makosa makubwa sana kukufurishana. Sisi hatutakiwi kufika huko. Haya madhehebu ni masala ambayo tumepangiwa tu na wanawavioni, lakini unapoingia kaburini hutoulizwa chochote kuhusu madhehebu yako. Hamna atakaye kuuliza wewe ulikuwa dhehebu gani duniani. Wewe utaulizwa ma dinuk, dini yako ni ipi? Ma kiblatuk, kibla chako kilikuwa wapi wewe? Ma imamuk, imamu wako nani? Majibu yatakuja, Uislamu ndiyo dini, Alkaaba ndiyo kibla changu, imamu wangu ni Qurani. Na ukiulizwa kuhusu ndugu zako utasema wa ndugu zangu ni Waislamu. Kwa hiyo hutakuja kuulizwa wewe ulikuwa dhehebu gani useme mimi nilikuwa Ansaru Sunna, mimi nilikuwa Salafia, mimi nilikuwa sijui Shafiia, mimi nilikuwa sijui kadha wa kadha, madhehebu yote hutaulizwa hilo swali. Sisi ni Waislamu. Kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah ndiyo inayotuunganisha. Na kama unaona watu wanafanya jambo wewe hulipendi, haina haja ya kuwakufurisha wengine.